Hivi ndivyo vigezo vilivyombeba Rich Msafi kuwa mtangazaji bora Afrika, ambapo baada ya East Africa Television kuweza kumpoteza Salama Zembwela na Misago, kuna namna iliyumba sana na ushawishi wake ukapungua, lakini kuna namna kina T-Boy, Dula Planet, King Smash, Mami Baby, Frida Amani waliendeleza mapambano. Bahati mbaya zaidi, wakati Crown Media inafunguliwa wakasepa karibia timu nzima ya Planet Bongo. Kiukweli wengi waliamini kipindi hicho kitakufa, lakini hali imekuwa tofauti. Kijana ambaye alikuwa hapewi nafasi kubwa kwa wakati huo aliaminiwa na akawa main host wa kipindi Rich Msafi. Katika muda mfupi amebadilisha sana Planet Bongo, amejizolea mashabiki wengi na wakubwa zaidi usiku ambapo ameshinda tuzo ya mtangazaji bora wa radio barani Afrika kwenye tuzo za Zikomo Awards. Vitu gani vimembeba Rich hadi kushinda tuzo hiyo? Ambapo namba moja inaweza kwamba moja, habebwi na media bali anaibeba media. Watangazaji wengi wanabebwa na umaarufu wa kipindi au media wanazofanya kazi, lakini Rich ni tofauti. Yeye ndiye ameinusuru media yake isiporomoke baada ya kupoteza majembe kama Dula, Lesa na wengine. Mbili, wasanii wapo huru sana kufanya naye mahojiano. Fuatilia mahojiano yake, utagundua wasanii wapo huru sana kufanya mahojiano. Pia wana feel proud sana kuitwa Planet Bongo, kwani wanajua kuna maswali ya maana na mahojiano yanaenda mjini tu. Tatu, ni mfuatiliaji mzuri wa tasnia ya burudani. Ingawa jamaa ni Gen Z, lakini anajua matukio ya sasa na yale ya zamani. Yaani akifanya mahojiano na msanii wa sasa au wa zamani hakuna tofauti, kote anatisha, ana data za kutosha, yaani sio mbabaishaji. Namba nne, ana timu bora inayomsaidia upande wa social media, wanampa shavu sana. Hii inafanya interview zake ziende mjini. Producer wake pia anajitahidi sana kuandaa maudhui bora sana. Namba tano, ni mtumiaji mzuri wa mitandao ya kijamii. Pita akaunti yake utagundua kuwa ana engagement kubwa, hali inayomfanya apate deals mbalimbali tofauti na watangazaji wengine kwenye umri kama wake. Namba sita na kigezo cha mwisho, anajiamini, haogopi wageni. Mwamba alitisha sana kwenye mahojiano na Joseph Kusaga, aliuliza maswali magumu ambayo wengi wangeshindwa. Mwamba pia alimudu mahojiano na Salama Jabir ambaye kila mtu anamwogopa, maana achelewe kukupa makavu. Na ndivyo hivyo vigezo ambavyo vimeweza kumbeba Rich Msafi hadi kupelekea kuchukua tuzo ya mtangazaji bora wa redio kwa Afrika mwaka 2025, na hivi ndivyo vigezo ambavyo vimeweza kumbeba.